Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini shukrani za pekee ziende Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo mjini Iringa ambacho kinatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana hapo chini, kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini pia pata udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa kusikiliza kupitia Audiomack kwenye Toka Zamani Podcast. Na bila kupoteza wakati tuanze udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele matumizi trilioni 1.5 za World Bank, elimu na ardhi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika soko la mende EAC limezidi nguvu, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Biashara Kenya Tanzania yafikia dola milioni 900.5, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika JK aongoza maziko ya Dr. Mwele, habari ni katika ukurasa wa saba. Hatutafungia magazeti, tutashughulika na mwandishi Nape, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Huku gazeti Habari Leo Jumanne ya leo limeandika hukumu rufaa ya Ole Sabaya Machi 15, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Profesa Kitila, mfumo wa elimu yetu ufumuliwe, asema umepitwa na wakati, aeleza mambo muhimu ya kuboresha kuongeza ajira. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 wa gazeti Mwananchi. Tanzania yapewa mkopo kuboresha elimu na ardhi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mkopo huo ni trilioni 1.5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika adhabu ya kifo bado yapingwa, habari katika ukurasa wa 4. Hatma ya rufaa Sabaya Machi 15, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mahakama ya tupa pingamizi la mke wa bilionea Msuya, habari ni katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mradi wa Boost utaboresha elimu ya awali na msingi Tanzania bara, Benki ya Dunia yaipa mabilioni Tanzania, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika fursa lukuki kiuchumi ujenzi chuo cha CCM Pwani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika neema tele zatua kwa machinga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Fedha maboresho bandari ya Tanga za wakuna wabunge, habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar yachukua hatua kuhusu ajira kwa wazawa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Viwa vijeshi waharibu ekari 5 za mpunga mahindi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Dr. Kikwete aongoza waombelezaji maziko Dr. Mwele, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika serikali World Bank za saini mkataba trilioni 1.5 ni kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa mradi wa kuboresha elimu ya msingi, mradi wa kuimarisha usalama wa umiliki wa ardhi nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Watumishi wa umma nchini wafundwa, habari katika ukurasa wa 4. Polisi watakiwa kuwekeza kwenye teknolojia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika vyuo vyatakiwa kuweka mkazo elimu ya ufundi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Majira limeandika muua mumewe kwa kumchoma kisu mara 140, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Singida ina leseni za madini 2089 zisizofanya kazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu Jumanne leo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JK afichua sababu kumteua Dr. Mwele, mamia wajitokeza kwenye maziko yake. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika serikali kufungia mwandishi sio chombo cha habari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Rufani ya Sabaya, Jamhuri zilitumika silaha kupora. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika viwavi jeshi vyateketeza maelfu hekari za mazao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini Nipashe katika michezo na burudani limeandika Arteta Odegaard anafaa kuwa nahodha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Adebayo kuvunjwa benki Simba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni Ngorongoro Loliondo, sasa hakuna namna. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika kauli ya Nape kuhusu wizi wa vifurushi sahihi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Utata zaidi, vijana watano waliopotea sasa zimetimia siku 58 tangu watoweke. Wazazi wakanusha watoto wao kuuza dawa za kulevya. Polisi yasema inaendelea na uchunguzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mjadala matumizi ya cable cars kufanyika mwezi ujao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika ukusanyaji damu Muhimbili wa paa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika Uganda waamuriwa kulipa DRC mabilioni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Seli ya 4 wamlilia Profesa Jacobson. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika sitani, Rais Samia hongera, maliza Lamboe tugange yajayo. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia makala nyingine imeandikwa katika ukurasa wa 19 ikiandika muujiza wa Isra na Miraj, ikiwa leo ni sehemu ya pili. Pata nakala yako ya gazeti Jamhuri ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumanne leo. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Rais Samia ang'ara, World Bank yatoa trilioni 1.5 kuendeleza sekta ya elimu, ardhi ni mkopo wa masharti nafuu IDA 19 zitatekeleza mpango wa maendeleo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Kagasheki, Rais Samia amerudisha nchi kimataifa, ampongeza kwa kurejesha uhusiano EU, asema ndio msingi wa sera za Tanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. TANESCO kupata bilioni 5 za GGM. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika NHC yazima jaribio uuzaji nyumba yao kwa milioni 7. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaipongeza WCF kwa utendaji bora. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika mwenyekiti wa bunge ebukeni mitego Dr. Tulia. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hukumu rufaa ya Sabaya Machi 15. Lakini pia katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Morocco kuikosa Mtibwa kesho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni World Bank yaimwagia Tanzania trilioni 1.5 ni kwa ajili ya miradi ya kuboresha elimu ya msingi, zitatumika kujenga madarasa 12,000 na kuunganisha shule na miundombinu ya tehama, zingine kutumika kuimarisha usalama wa umiliki wa ardhi nchini kwa kuongeza kasi upimaji na utoaji hati. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika TANESCO vuna bilioni 5 kila mwezi kutoka GGM. Habari katika ukurasa wa 4. Spika azionya kamati za bunge kutumika. Habari katika ukurasa wa 4. RC Hapi aipongeza TRA elimu kwa mlipa kodi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani.
katika kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Simba yatua Morocco kishua, Kinatuisila wa duaa, Barbara afunguka, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika kombe la FA njooni, ubishi uishe, draw mpya yaleta balaa, dabi yanukia mapema, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rekodi za Manungu tamu kwa Yanga Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Adebayo Simba Sports Club ni muda tu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara ni Biashara versus Azam, mchezo utapigwa saa 10 kamili CCM Kirumba Mwanza. Lakini pia gazeti hili limeandika Chelsea versus Lille ni UEFA Champions League leo Jumanne saa 5 kamili usiku Stamford Bridge. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Sport Extra Jumanne leo, ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele ni Adebayo akubali kusaini Simba, asema Simba ni klabu kubwa Afrika. Kigogo amaliza mchezo Niger, amkabidhi faili Mo Dewji. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Fei Toto apewa kazi maalum Yanga, ni kazi gani hiyo? Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. Kwa mipango hii Simba haizuiliki CAF. Barbara Chama watangulizwa Morocco kuimaliza Berkane. Azam yaiwekea kikao kizito Simba Yanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Yanga Simba za kutanishwa nusu fainali Azam Sports Federation Cup. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika ratiba hapa ni Chelsea versus Lille ni leo Jumanne saa 5 kamili usiku. Villarreal versus Juventus ni leo Jumanne saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sport Extra linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumanne tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini pia kama wewe ni mpya kabisa kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya